Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu, je, unaisoma aya hii mara ngapi kwa siku? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Aya hii tunaisoma kwa uchache wa mara 17 kwa siku moja. Lakini je, tunajua inamaanisha nini haswa? Inamaanisha kuwa tunamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na kutaka usaidizi wa kipekee kutoka kwake yeye peke yake kwa kumtegemea yeye Allah tabaraka wa taala na kuamini kuwa hakuna jambo lolote ambalo linaweza kutendeka katika maisha yako mpaka kwa kudra zake Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo hiyo ndio inafahamika kama atawakkul. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatueleza tawakkul kwa kutuambia kuwa hakika yenu nyinyi kama mnamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumtegemea, basi angewaruzuku nyinyi kama anavyowaruzuku ndege ambao wanapambazukiwa asubuhi wakiwa na njaa na hurudi jioni wakiwa wameshiba. Tizama namna ndege hawa wanapaa juu angani kwenda kutafuta riski. Kwa hivyo hii ndio inafaa kuwa hali yetu. Tunafaa tuamini kuwa hatuwezi kufungukiwa mpaka kwa kudra zake Allah tabaraka wa taala, kwa kumtegemea na kumpwekesha yeye peke yake. Basi ndugu yangu Muislamu, tuwe miongoni mwa wale ambao Allah anawapenda katika waja wake, pale alipotuambia Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, hakika yeye Allah tabaraka wa taala hupenda wale ambao wanamtegemea. Inshallah tuwe miongoni mwao. Shukran.